Walio mbele yako ni walimu wa michezo kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, lakini pia kuna walimu wengine ambao ni of course ni wa serikali, lakini pia tuna upande mwingine wa walimu kutoka skuli za private. Lakini kama kawaida yetu katika mafunzo haya pia tunawashirikisha viongozi wa michezo mbalimbali. Kwa hiyo hapa tuna idadi ya watu wasiozidi 50 kutoka maeneo mbalimbali. Mafunzo haya yalianza Jumatatu ya siku 5 ambayo imeendeshwa na wenzetu kutoka Coaches Across Continent, Nick na timu yake. Nafikiri unayakumbuka haya, yanakuja ku update mambo mbalimbali zaidi kutumia michezo kwa ajili ya kuepuka, kudhibiti mambo mbalimbali katika jamii ambayo sio mazuri. Yawasaidie walimu hawa kuweza kufikisha kule, kwa sababu wao hawa walimu pamoja na wanamichezo wanalea watoto na wanafunzi. Kwa hiyo ni vizuri kupata kitu kama hichi tukawapelekea hawa nao watakishusha kule chini ili jamii yetu ibaki salama. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri na mimi binafsi nafahamu, nishasimamia haya mwaka 2018 na najua vizuri.
Sasa katibu, kwa niaba ya walimu, kuna kitu kimoja ambacho baada ya kuambia tukawaambia nyinyi mtakwendaje kuendeleza hichi tulichokifanya. Majibu yako hapa. Tungeomba ofisi yako basi wasaidie, na hili si kwa Tanzania visiwani, bali hata kwetu kule Tanzania bara, kwenye kupata nafasi walimu kufundisha. Je, muda gani utatumika? Kama kuna vipindi vya PE, hawa walimu watapata nafasi? Taaluma iwepo kama kawaida, lakini je, kuna muda ambao huyu mwalimu ataweza kufundisha? Hilo ndio jambo muhimu kweli kweli. Lakini pia tukawaambia walimu, pamoja na hilo, kuna vipindi au kuna muda ambao wao wanaweza wakautumia. Kwa hiyo waliomba baada ya mafunzo haya, kama barua zitakwenda kule kwenye mashule yao, wakuu wa shule wakaelewa kwamba hawa wamehitimu hiki, wanaweza wakatumia michezo na si kucheza tu, bali pia hata kufundisha masomo. Wamejifunza mpaka mathematics. Kwa hiyo sisi wito wetu ni huo. Naamini ofisi yenu itashughulikia hili ili hawa wakaendeleza kile kilichokuwepo.
Mafunzo haya ambayo mmefundishwa mtayachukua vizuri na yataenda kufanya kazi vizuri katika maskuli yetu. Na niseme kwamba Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tuna mashirikiano makubwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na tuna programu nzuri ambayo tumeiandaa kwa lengo la kunyanyua michezo maskulini. Ila kidogo tu niseme kwamba haya mafunzo yote ambayo yamefanyika hapa, ada zake basi zimebebwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Na hii ni kuonesha kwamba wizara yetu ipo makini na ipo katika utendaji wa vitendo na sio kwa maneno. Kwa hiyo mimi nikuhakikishieni tu kwamba mtafurahi. Kwa hiyo naomba tuendelee kwanza kuwa na moyo wa kizalendo, lakini mjue kwamba walimu bado mnalindwa na wizara mbili kubwa. Kwa hiyo matatizo yenu kwenye mambo ya michezo twaomba tuoneni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Hatutosita, tumo katika kupokea ushauri, lakini pia tumo katika mkakati wa kutafuta ubunifu jinsi gani ya kuyaendeleza michezo Zanzibar na jinsi gani ya kuweza kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuendeleza michezo nchini kwetu. Kwa hiyo hii ni fursa pekee tulioipata ya kuona kwamba wenzetu hawa wameona kwa ukaribu kuja Zanzibar kuja kutuelekeza mambo mawili matatu ambayo yamo katika mlioyasoma haya, jinsi gani mtoto anaweza kucheza, fursa kwa watoto, we mwenyewe mtu mzima, lakini pia jenda, tuzingatie jenda katika uchezaji wetu. Kwa hiyo hii ni faraja na neema tu. Na nitoe wito niseme kwamba niwape amri, kwa sababu kauli kitoka juu inakuwa hiyo ni amri kwa kamishna idara ya michezo, lakini pia na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo akiambatana na afisa mdhamini, kwamba pale ambapo zinapotokea fursa, naomba walimu hawa muwaone kwa jicho la huruma, kwa sababu tayari wamejitolea. Isiwe hawa leo wamekuja kuhangaika hapa, lakini kuna nafasi zinatakiwa, pengine kunatakiwa walimu wengine wawili waende Tanzania bara kwa kujuana tu, pengine huyu mtoto wa katibu usimpe mwanangu, naomba wape hawa, kwa sababu hawa wameonesha moyo. Tuache kule ambako tulikotoka jamani. Yule ambaye anaumiza jasho, anatoa jasho lake kwa kuitetea nchi, tumuone mapema.
Sifanye yale mambo ya kujuana. Mimi narudia tena, hata kama itakuja fursa mkasema kwamba mie wakati niko karibu na katibu, katibu huo wa ujirani huo mie siutaki, wape wale ambao wameonyesha moyo. Na mie kwa hili niseme kwamba nitakuwa pamoja na nyie hali na mali. Baada ya kusema hayo, nisiwachoshe sana, niko tayari kukabidhi vyeti, lakini baada ya maelezo yangu yote nimeyafunga mafunzo haya ya muda siku 5. Nawapenda sana, nawapongeza sana, nawapenda sana nyote. Asanteni sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia naishukuru wizara husika ambayo iliandaa hii kozi ya muda mfupi, na pia nawashukuru pia wadau wenzangu ambao waliweza kushiriki, walimu wenzangu. Ilikuwa nzuri kwa sababu tayari kwamba tuliweza kupata vitu vingi, na takribani miaka 3 mimi naweza kushiriki katika mafunzo haya. Nabidi tayari kwamba naona kila siku mambo mapya na kila siku, kwa sababu walimu hauna kwamba kuridhika, lazima upate lesson C, lesson B au uende katika kozi. Hapana. Kozi kama hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kushajiisha zaidi na kuongeza uwezo wako ili kuweza kufahamu nini ukafanye kwa watoto wale. Nabidi tunashukuru wizara husika, tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kwamba wizara hii kuituma kuweza kutuandalia kozi kama hii short, kwamba kuweza walimu wa mashule, walimu wa mpira kuweza kupata elimu.
Nashukuru sana kwa kupata kozi hii kwa sababu itaniongezea ujuzi zaidi katika ufundishaji wangu, vile vile katika michezo. Vile vile nawasihi wazazi pamoja na walimu wenzangu tusidharau swala la michezo. Kwa vile rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi analitilia mkazo swala hili la michezo, basi na sisi walimu hatuna budi kulipokea na kulifanyia kazi, na vile vile tutaendelea kuifanyia kazi. Vile vile nawasihi wazazi wenzangu kwamba tunavyodharau watoto wa kike kwa kutowashirikisha katika michezo. Yaani watoto wote wanatakiwa wacheze, ikiwa wa kike ikiwa wa kiume, na ni swala zuri sana ambalo linamjengea mtoto afya, uelewa, na vile vile mtoto anakuwa anajisikia vizuri.
Nipo hapa katika mafunzo ya siku 5 ambayo yanahamasisha michezo kwa walimu na wadau tofauti tofauti. Michezo kwa watoto inasaidia sana, lakini si kwa watoto tu, hata kwa watu wazima inasababisha kuwa na furaha, kuimarisha afya na mambo mengine mengi mengi tofauti. Na hapa tumejifunza jinsi gani ya kuweza kuwaelimisha jamii kwa njia ya michezo. Na elimu kubwa tumeona kuwa jamii yetu ambayo inaipata ni michezo. Ukicheza mtu anakuwa na uelewa wa haraka haraka, lakini vile vile pia anaimarisha afya yake, lakini vile vile pia anaondokana na mawazo potofu ambayo yapo katika mitaani. Wengi wao wanadhani kuwa michezo labda inasababisha mambo mabaya, hususan kwa Zanzibar. Watoto wakienda kucheza mpira tu tunakuwa tunawakataza, hakuna kucheza mpira, lakini ile wanapata kitu kikubwa na kitu tofauti ambacho hawawezi kukipata sehemu nyingine. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.